Karibu mtazamaji wa DNJ TV. Humu ndani leo tutazungumzia masuala mbalimbali hususani Valentine Day. Leo ni tarehe 14, siku ambayo ni siku wapendanao kwenye kalenda, na wengi wao siku kama hii ndio hutoka, familia hupigiana simu, waliogombana ndo hurudiana katika siku hii, na pia vile vile kwa wale ambao wako kwenye mahusiano muda mrefu huweza kutoka na kurefresh mind. Humu ndani tutazungumzia mambo mengi sana hususan kwenye shughuli nzima za Valentine Day. Na nikianza na Valentine Day, kama nilivyokuambia ni siku ya wapendanao. Labda nikuelezee kwa ufupi ni kwamba siku wapendanao sio lazima mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanaweza wakatoka, bali hata familia mnaweza mkatoka mkabaki pale pale nyumbani mkajipikia chakula chenu kizuri mkala na mkafurahi. Na sio hivyo tu, hata kwa wale waliokuwa kwenye mahusiano wanaweza wakafarijiana au kuongezeana mambo moja mbili tatu. Kwa hiyo wewe ambaye una mtu yule ambaye umpendaye, lakini najua unaye umpendaye, anaweza kawa mama, baba, shangazi, familia yako, ya vitu kama hivyo. Lakini kwenye masuala ya mahusiano pia, kama una umpendaye sio mbaya, unaweza ukajipenda wewe mwenyewe au ukajifariji wewe mwenyewe. Mimi naitwa Dickson Sabuni. Endelea kusubscribe channel ya DNJ TV. Uendelee kunipa shout nyingi sana na endelee kukupa vipindi vingi vikiwemo kipindi cha mahusiano, vipindi vya michezo na mambo mengi kabisa. Nyuma kamera niko na Samuel Gerard, naye ni mtu ambaye nafanya naye kipindi, unaweza kumuita kiungo makini. Sema leo nitamkosa kwa sababu yuko kama director nyuma ya kamera. Tuingie kwa undani kabisa kwenye masuala ya mahusiano ya Valentine Day. Ni kwamba wewe ambaye upo kwenye kipindi hiki cha Valentine Day, kama una mtu wako ambaye umemkosea, basi Valentine Day ndio siku ambayo huwapatanisha watu. Mnaweza mkarudiana, mkatumiana meseji, mkakumbukana, mkapeana shout out, mkaelekezana yale mambo ambayo kipindi cha nyuma mliweza kukoseana au mkaulizana chanzo kilikuwa nini mpaka mkawa hamko kwenye yale mahusiano yenu. Kwa hiyo kwa wale ambao mmeweza ku break up au kukosana kwenye masuala madogo madogo, mnaweza mkarekebisha siku ya leo katika hii Valentine Day. Kingine, kwa wale ambao wanatoka, muwe makini, kwa sababu hizo sehemu mnazoenda ni sehemu muda mwingine zinaweza zikahatarishi, mnaweza mkaibiwa simu au mkafanya vitu vingine. Lakini nikusihi tu wewe ambaye utatoka na mtu ambaye umpendaye, yani namaanisha wale ambao wako kwenye mahusiano, ni kwamba ujitahidi kubalance management ya hela na umnunulie huyo ambaye unayempenda kitu ambacho ni cha muhimu ambacho hataweza kuja kukisahau katika hii siku ya leo ya Valentine. Hata akikaa nyumbani aseme, bwana, hii zawadi nilipewa na mtu ambaye ananipenda sana, na hii zawadi sitaki kushare na mtu yoyote. Hii ni zawadi ni ya kumbukumbu ya Valentine Day ambayo alinipa mpenzi wangu na mimi naweza kuitunza. Na uitunze zawadi hiyo wewe dada na wewe kaka ambaye utapewa. Unajua Valentine Day zawadi sio mwanaume tu anaweza kumpa mwanamke, hata mwanamke anaweza kumpa mwanaume. Na kipindi hiki pia cha Valentine, wale ambao hawana watu ndio utafuta watu, ila nikusihi katika kipindi hiki, kama unatafuta mtu kwa wewe mkaka, basi huyo mdada utamtafuta, usiwe kwenye lengo la kumchezea, maana wengi mnachezea maisha ya wadada na mnawaacha, mtakuwa mnapelekea laana kubwa sana. Huwezi jua huyo kilio chake kitakuja kukupa nini hapo mbele ya safari, kwa sababu hawa wadada tunavyowaliza na kuwa sio vizuri na kitu ambacho kinakuwa hakipendezi. Kwa hiyo wewe ambaye unatumia Valentine hii kumtafuta mtu ambaye unaweza ukakaa naye na kumpenda, basi umtafute kwa nia na kwa dhumuni la kuwa naye mpaka pale mwisho kwenye shida na raha. Sio unachukua tu unamchezea kisha unamwacha. Yule hajaumbwa kuchezewa bwana, yule kaumbwa ili ajaliwe na atunzwe sawa sawa na vile alivyoumbwa na kuzaliwa na wazazi wake. Kwa upande wa wadada, basi usiwe unaenda kwa mkaka kwa sababu unajua ana hela ukaenda kutumia hela zake. Umkee mkaka wa watu bwana, sio unaenda kutumia hela zake, kwa sababu zile hela unazotumia huwezi jua zina madhara gani hapo baadaye. Ndo tunaishia kwenye mambo ya kuchezeana na kuachana. Kwa hiyo na wewe ambaye unamtafuta mkaka, hata kama ana hela, kama anajua kukujali na kukutunza, basi uwe naye kikamilifu. Kwa mimi kama mimi ambaye nasimama kama D, ambaye ni mtu ambaye nakuletea kipindi hiki cha Valentine Day, tunaweza kukiita Valentine Day kwa sababu leo ndo tarehe 14 ya waazimishao sikukuu ya leo ya wapendanao. Basi nikutakie siku njema na uweze kukaa na umpendaye kwa Hali na mali na muweze kufarijiana kwenye shida na raha. Na wale ambao mmeachana kama nilivyowaambia hapo nyuma, nahisi mmeelewa kwamba mnaweza mkarudiana. Lakini hii channel ya DNJ TV naomba muendelee kuisupport na subscribe katika YouTube channels hizo, lakini pia pale katika kurasa za TikTok 2025 New Vision pia unaweza ukanipata pale, na unatakiwa usubscribe pia katika channel za TikTok na uweze kupata vitu murwa kabisa vilivyonyooka kama 2025 New Vision 05. Kwa hiyo niwatakie siku njema. Mimi ni Dickson Sabuni. Shout out kwa kila mmoja. Ya, kwa wale ambao mnataka kunitafuta mnaweza mkanipata kwa simu namba 0715896840. Pia kwenye ukurasa wa TikTok kile ambacho nitakuwa naleta kwenye comment pale na kushare, msisahau kucomment, mnaruhusiwa kucomment. Je, katika Valentine hii unatamani nini? Naweza nikakujibu maswali yako kupitia kurasa zangu pale za TikTok 2025 New Vision, yani unaunganisha moja kwa moja, ni kwa herufi ndogo kabisa. Bwana, mimi nikushukuru, lakini nasoma komenti zako na kutoa ushauri katika Valentine hii unatamani nini kiwepo na nini kisiwepo na nini unachotaka katika Valentine hii, basi mimi nitakujibu pale. Kama unataka nikupe ushauri katika siku yako ya leo, kama imeenda vibaya naweza nikakupa ushauri pia, kuliko kaka mwenyewe na ukawa unateseka au ukafanya vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Basi nikushukuru sana kwa kufuatilia channel hii ya DNJ TV. Endelea kusubscribe kama nilivyokuambia. Pia nimshukuru nyuma kamera director, cameraman kiungo makini Samuel Gerard, ambaye pia niko naye kwenye vipindi tofauti tofauti kwa kuniweka mimi hapa na kuweza kukupa wewe details zote kuhusiana na Valentine Day na kushare mambo tofauti, kwa sababu Mungu akinipa kitu na mimi sisiti kukupa wewe kitu. Kwa hiyo nikutakie siku njema na Mungu akujalie akupe afya njema katika siku ya leo uweze kuimaliza salama salimini. Asante sana.